Biblia inazungumza katika waraka wa pili wa Timotheo, Bwana Yesu asifiwe, ile sura ya 3:7, wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Watoto wa Mungu, nimetamani mahali hapa tukae kwa muda tukitafakari ya kwamba lengo la kujifunza siku zote tunapokutana ndani ya nyumba ya Mungu, lengo kubwa la kujifunza maneno ya Mungu ni kufikia ujuzi ule wa kweli. Tunapoenda mashuleni, iko namna ambayo wanafunzi wanapita katika level mbalimbali za elimu na hatimaye wanafika level ambazo wanaamua kuchagua mikondo ya masomo inayoendana na ndoto zao ili waweze kufikia ujuzi waliotamani, na kule wanaenda na hatimaye wanafika vyuoni, wanaendelea kujifunza. Hata yule anayefikia na kupata ule ujuzi wa kweli, Bwana Yesu asifiwe, ndiye anayeachiliwa kwamba nenda sasa kapambana, kaitafsiri elimu yako kwa matendo. Ujuzi, Bwana Yesu asifiwe. Ujuzi kwa Kiingereza ni skills. Skills ni uwezo wa kutafsiri maarifa na taarifa ulioipata katika vitendo. Tunapoambiwa tumekuwa tukijifunza siku zote, kama Timotheo anavyoandikiwa na Mtume Paulo baba yake, ya kwamba kuna watu wanajifunza siku zote, lakini watu hawa wana shida moja. Shida sio kujifunza, shida ni kufikia ujuzi unaotokana na yale uliojifunza. Hili ndio tatizo kubwa lililo ndani ya kanisa na lililo ndani ya Wakristo wengi. Hawawezi kufikia ujuzi wa kweli, yaani yale wanayojifunza yakafika hatua yakaanza kuonekana na wakaanza kuyaishi. Iko tofauti ya maarifa au knowledge na ujuzi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na maarifa mengi sana, na katika siku za hivi tunazoishi ni kipindi au ni wanasema .com. Bwana Yesu asifiwe. Ni kizazi cha teknolojia, yani taarifa, maarifa yako kiganjani mwako. Ninachosema iko tofauti kati ya maarifa na ujuzi. Maarifa iko mengi, hakuna shida katika dunia sasa, hatuna shida ya maarifa. Ukitaka maarifa yote kuhusu jambo lolote tunakupatia, ukigugo tu unapata. Na sasa hivi kuna vitu wanaita AI, artificial intelligence, ndio inakupakulia taarifa zote, maarifa yote. Lakini tofauti iliyopo katika kizazi cha leo ni namna gani yale maarifa yataweza kukua ujuzi kwako, yakaonekana katika maisha yako ya kawaida, kuyageuza kuwa ni matendo yanayofanyika mbele zako. Unaweza ukasoma kitabu chenye kurasa hata 100, yote yale ni maarifa, lakini mule umepokea ujuzi gani? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajikuta ujuzi uliopokea ambao ndio skills unaotembea nayo, inawezekana ikawa ni maneno yasiyozidi hata ukurasa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Haya mengine yote kwako hayajafanyika kukupa wewe ujuzi wa kweli. Kinachozungumzwa juu ya kanisa leo.
Na juu ya Wakristo leo si habari ya taarifa, sio habari ya Yesu alitoka Kapernaumu akaenda akafika mpaka Galilaya na kule akafufua watu wengi, akaponya watu wengi, akalisha watu 5,000 pasipo wanaume. Hizo ni taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Baada hapo Yesu alienda sijui wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni taarifa. Hizo taarifa zinakupa ujuzi gani ambao wewe unatamani kubadilisha hizo taarifa zipate kudhihirika kwenye maisha yako na uanze kutembea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hicho ndicho ambacho Yesu na mitume wamekiona ni shida ndani ya kanisa. Tunaweza kujifunza ya kwamba Yesu alisulubiwa, aliposulubiwa akafa, alipokuwa karibia kukata roho akaona kiu, akasema ninaona kiu. Wakamletea siki, wakaweka kwenye mti wa hisopo, wakampa, lakini alipotoa akakata roho, akasema imekwisha. Hizo ni taarifa, hayo ni maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tendo hili limebadilisha maisha yako kwa kiasi gani? Umekuwa na ujuzi wa kweli kwamba Yesu anasema imekwisha. Alisema imekwisha nini? Imekwisha kazi. Kazi gani aliyotumwa Yesu? Kazi ya kukomboa ulimwengu. Alitumwa kukomboa ulimwengu kwa namna gani? Ulimwengu ni nani? Ulimwengu ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alitukomboa kwa namna gani? Alitukomboa katika dhambi, katika utumwa, katika magonjwa. Je, wewe ukiangalia maisha yako, kazi aliyoifanya Yesu ya msalaba inaonekana kwako? Kile ambacho unaweza kukipractice, kile ambacho unaweza kukiishi, kile ambacho unaweza kukiona kwenye maisha yako halisia, ile ndio ujuzi uliofikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yale mengine yanaweza kawa yalikuwa kwako ni kama taarifa tu ya maarifa. Kwa hiyo tunaweza kama kanisa tukaingia kanisani kila siku na kila mwaka tunajifunza na tunasherehekea Pasaka kama ilivyo desturi tu, lakini Pasaka hizo zinatuacha pasipo ujuzi wote wa kweli. Bado Wakristo wako kwenye matatizo yale yale, bado Wakristo wameendelea kuwa ni watumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Si unanielewa vizuri? Pasaka hiyo hiyo kuna watu saa hiyo hiyo wanatoka kanisani wanaenda kwenye viti virefu, wanaanza kunywa. Sasa tumfanyeje yule ambaye bado anaendelea kudumu katika dhambi, na wakati Kristo alitukomboa tutoke katika utumwa wa dhambi? Maana yake nini? Hajafikia ujuzi wa kweli wa kazi ya msalaba, kwa sababu kama ungefikia ujuzi wa kweli wa kazi ya msalaba, leo hakuna dhambi ambayo ingekuwa na nguvu kwenye maisha yako. Kama yeye alikufa ili sisi tusiendelee kuitumikia dhambi, maana Biblia inasema yoyote anayetenda dhambi ni mtumwa wa hiyo dhambi. Wewe si mtumwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama si mtumwa, kwa nini hujafikia ujuzi wa kweli wa kuishinda dhambi? Bado tamaa za mwili, bado tamaa za macho, bado kiburi cha uzima kimeendelea kuwa na nguvu kwako. Maana yake ni nini? Sio kwamba Yesu hajapitia kuimaliza kazi ya msalaba vizuri, ameimaliza, na Biblia inasema ameketi mkono wa kuume wa ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini kuketi mkono wa kuume? Maana yake hana kazi anayodaiwa na sisi. Ukiona mtu anafanya kazi alafu anakaa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana akamaliza kazi. Yesu maana yake hana kazi nyingine.
Yote, na ndio maana ameketi mkono wa kuume wa ukuu wa Mungu. Haleluya! Hana kazi ya namna hiyo wa Tanzania wala dunia nzima. Lakini je, wale aliowafia wamefikia ujuzi wa kweli wa kazi ya msalaba aliyoifanya Yesu Kristo, aliyoimaliza Yesu Kristo? Wewe mwenyewe jione, jioji. Na mimi nimekuwa nikishinikizwa na Roho Mtakatifu ya kwamba watu wengi, sio kazi ya Yesu kukufanya wewe kutembea katika kazi ile aliyoifanya, kwa sababu Yesu ameshamaliza kila kitu, amekiachilia. Wewe ndiye unayetakiwa kujiingiza. Biblia inasemaje? Toka enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo hii ninapohubiri hapa, ufalme wa Mungu umetekwa na hao wenye nguvu wamekwisha kuteka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapaswa kuingia kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, hebu kataa kuanzia sasa ya kwamba ndio Yesu alikufa, ndio aliteswa, alitemewa mate. Bwana Yesu asifiwe. Alipitia yote aliyopitia, akafufuka. Alipofufuka amepaa, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Ndio kazi ya msalaba imekuachia ukombozi gani? Je, umekombolewa sawasawa na ile kazi ya msalaba ilivyokusudia, au kazi ya msalaba imeleta maarifa tu kwamba kuna tukio fulani lilitokea katika ulimwengu miaka 2000 iliyopita, lakini tukio hilo linaonekana halina uhusiano wote na maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu tukio hilo limeleta ukombozi kwa wanadamu, lakini ukiangalia maisha yako yamejaa ukombozi. Ukiona yaliyotokea yote leo, tukiwaambia Wanakristo watueleze kuzaliwa kwa Yesu, kuishi kwa Yesu, kuteswa hata kufufuka, hakuna hata mmoja ambaye atashindwa kueleza. Tena watafaulu mia mia. Lakini tatizo, ile taarifa ya matukio yaliyotokea yaliyoleta ukombozi kwenye ulimwengu yameacha ujuzi gani wa kweli kwenye maisha yako? Hicho ndicho kilio cha mbingu leo. Na kanisa tunapaswa kufanya kazi ili tuhakikishe ule ujuzi wa kweli.